Karibuni kwenye banda yetu la UTT AMIS. Kwa jina naitwa Teresia Mrema, ni afisa masoko na uhusiano kutoka UTT AMIS. UTT AMIS ni kampuni ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha. Kazi kubwa inayofanywa na UTT inakusanya rasilimali fedha kutoka kwa wawekezaji wadogo, wa kati na wawekezaji wa juu, na fedha hizi kuziwekeza katika sehemu mbili kubwa, katika masoko ya fedha na masoko ya hisa. Na pia tuna faida itakayopatikana tunaigawa sawa na kila mtu kulingana na alichokiwekeza. Na faida tunazozitoa UTT AMIS ni wastani wa asilimia 12 kwa mwaka.
Na labda mnapatikana wapi kwa Dar es Salaam?
Oh. Tunapatikana jengo la Sukari House, ground floor na floor namba 2, na kwa sasa tunafanya kazi mpaka siku za Jumamosi kuanzia saa 3 mpaka saa 8 mchana. Lakini siku za kawaida, siku za kazi tunafanya kazi kuanzia saa 2 mpaka saa 11 jioni. Kila siku kuna madarasa yanayohusiana na jinsi ya kuwekeza, na pia tunawapa fursa watu ambao wanaweza kufika ofisini kwetu kwa siku za kazi au ambao watakuwa busy, ambao siku za kazi wanakuwa hawana nafasi. Tunawakaribisha siku ya Jumamosi kuja ofisini kwetu kuweza kupata elimu zaidi juu ya uwekezaji na kuwekeza pamoja nasi.
Na vipi elimu mnatoa bure au mnawalipia hela?
Elimu hii tunatoa bure kabisa, na pia kufungua akaunti zetu tunafungua bure kabisa bila malipo ya aina yoyote.
Na vipi ofisi zenu hadi mikoani zipo au ni hapa tu Dar es Salaam?
Ofisi zetu zipo pia mikoani, tupo Arusha, tupo Mbeya, tupo Mwanza.
Kwa hiyo ofa kubwa kabisa ambazo tunazitoa kwenye ofisi zenu ni ofa gani kwa mfano?
Ofa kubwa tunazotoa kwenye ofisi zetu sisi ni kwamba mtu akiwekeza pesa yake haitabaki kama ilivyo, pesa yake itaongezeka thamani. Kama tunavyojua sasa hivi maisha huwa yana mwisho, lakini baadaye lazima uwe umejiandaa kwa maisha ya baadaye, kwamba unavyowekeza sasa hivi unawekeza kwa maisha ya baadaye ili uweze kuishi vizuri na kuweza kutabasamu.
Na vigezo vikoje kwenye kuwekeza?
Oh, vigezo vya kuwekeza, kwanza kabisa anawekeza Mtanzania yoyote mwenye umri wowote. Unaweza kumfungulia mtoto, unaweza kumfungulia mtu mzima, unaweza kumfungulia hata mzee kabisa ambaye labda mtu ambaye amestaafu anaweza akafanya, anaweza akaja akawekeza kwetu. Kwa hiyo vigezo vya kuwekeza ni kufungua akaunti kupitia simu yako ya mkononi. Lakini baada ya hapo pia tunafanyaje? Tunaweza kukamilisha usajili, unatakiwa ujaze fomu zetu. Na fomu zetu hizi unapozijaza kisha una kitambulisho chako na una picha moja passport size.
Kiasi cha pesa ambayo mtu inabidi aanze nacho kwenye kuwekeza inabidi awe na shilingi ngapi anahitaji kuwekeza?
Kama nilivyosema pale awali ni kwamba sisi uwekezaji wetu umezingatia watu wenye kipato chochote kile, Mtanzania mwenye kipato chochote kile, cha chini kabisa, cha kati na cha juu. Kwa hiyo uwekezaji wetu tunaanzia kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea.
Labda kwenye social media zingine ambazo mnapatikana labda YouTube, Instagram, Facebook, labda mnapatikana vipi?
Tunapatikana YouTube, tunapatikana Instagram pia. Pia tuna website kwa jina la UTT AMIS.
Kwa jina gani?
Pia tuna website zetu kama mtu anakuwa yupo mikoani au anakuwa hana nafasi ya kufika ofisini kwetu, kwenye website yetu unaweza ukaingia ukapata fomu zetu, pia unaweza ukafungua account.
Instagram, Facebook na TikTok.
Tupo Instagram, tupo YouTube, Facebook bado ndio tuna mchakato wa kufungua pia Facebook.
Facebook. Labda kuna namba ya simu ya ofisi mtu akihitaji labda kuwapigia, labda anaweza akapata katika namba hiyo.
Sawa, namba zetu za simu mtu akitaka kutupigia ni 0800 11 2020.
Irudie tena labda mtu asikize vizuri.
Ni 0800 11 2020.
Neno la mwisho kwa Watanzania ambao wamekusikiliza labda.
Neno la mwisho kwa Tanzania nasema wakati ni sasa, wekeza nasi kwa mafanikio ya baadaye.
Asante sana.
Asante.